Je, tunaweza tukasema kwamba Diamond Platnumz je, alipatia ama alikosea kuwa na mahusiano na msichana huyo hapa Tanasha Donna? Mimi kama mimi naweza tukasema kwamba alipatia zaidi, kwani mwanamke huyo yani alijitoa kimasomaso na mwisho wa siku kuamua kuzaa na bwana Diamond Platnumz. Maana ukija kuwa mwanamke star afu kuja kuwa na mwanaume star, kiukweli mwisho wa siku kuamua kumzalia, maana unajua bwana mastar kikweli wana siri nyingi sana maishani mwao. Ukiangalia kuna ustar, kuna kugombana, kuna vile na vile, lakini mwanamke huyo hapa bwana Tanasha Donna aliamua kumzalia bwana Diamond Platnumz, lakini mwisho wa siku bwana Diamond Platnumz hakuridhika na mwisho wa siku akaamua kumbwaga mazima mwanadada huyo hapo. Umeona bwana. Yaani hapa tunasema kwamba je, ni haki bwana Diamond Platnumz kumwacha mwanadada ama ni vipi? Na ukiangalia kwa sasa hivi bwana Diamond Platnumz hana hata mahusiano naye Tanasha Donna, lakini anachokuambia kwamba anacholea ni mtoto wake tu basi. Ila mimi kama mimi naweza nikasema kwamba bwana Diamond Platnumz amekosea zaidi kuachana na Tanasha Donna, maana ni mwanamke fulani hivi ambaye aliyekubali, yani aliyejikubali zaidi na mwisho wa siku alikubali zaidi kuzaa na bwana Diamond Platnumz. Bwana umeona bwana. Kwa hiyo hapa tunaweza kusema kwamba Diamond Platnumz alikosea sana kumwacha Tanasha Donna. Je, wewe kama wewe, je, alikosea ama hajakosea? Weka comment hapa chini kwenye channel yako pendwa ya Morogoro Info. Je, kama alikosea weka comment, kama hajakosea kumwacha Tanasha Donna weka comment. Na pia kama ndo kwa mara kwanza unatazama channel cha kufanya ni kubonyeza maandishi andiko subscribe hapo ili wa kwanza kupata habari zetu moto moto. Nasema asante na karibu tena ukitazama channel yako pendwa ya Morogoro Info 3. Asante.